Hii video naomba imwendee former women rep wa Mombasa 001 County. Mahali umekaa saa hizi mamangu, ni nini umesoma? Ni nini unachojutia? Hilo ni swali tu mimi nakuuliza. Jamanini wanasiasa, kuna kitu nataka niueleze. Kuna raha ukapigiwa kura na wananchi na wakakuweka mahali ukawafanyia kazi hata kama ni 20%. Hatukatai, ibeni, kuleni raha, patieni mabosi wenu walioweka kwenye viti, lakini kaa ukumbuke, kuna siku utatoka kwenye hicho kiti, utakuwa mwananchi wa kawaida. Unataka wewe tukikuona katika functions ama tukikutana nawe barabarani, unataka tukupe heshima gani? Unataka tukusalimie vipi? Kuna siku umekufa, jeneza lako lapita, tutakuwa twapiga msonyo. Tunajua munalipwa na pesa za haramu na mambo mtakaofanya ni haramu, kwa sababu tax ni haramu, ushuru ni haramu, tunaelewa, lakini ndio dunia tunaoishi hii ya mjahilia. Lakini ushalipwa na hiyo pesa ya haramu, we mwenyewe una conscience na unamjua Mungu, hakuna asiyemjua Mungu. At least kwa ile aibu ya kujua kesho nitakutana na Mungu wangu anisimamishe, hata kama nililipwa na cha haramu, ni nini nilichofanya? Hilo ndio swali mnafaa mjiulize nyinyi nyote, wanasiasa ambao si waajibikaji, wanasiasa ambao hamuna uongozi, mumewekwa hapo sababu ya mtu. Kaeni chini mujiulize, na alafu mkae chini mujue hakuna excuse ya kukataa kudeliver. Everyone has a choice. Hata kama wewe umekuwa na cartel gani juu ya meza, there is always a window of choice. There is always a window those cartels they leave to you for you to make your choice. But when you come to make your choice, you make your choice for your own interest. Na alafu saa zile amekuja mtu anafanya kazi kukushinda, when we start comparing, umenielewa? Mnaanza kusema msitucompare, huyo yuko sasa, sisi tulikuwa zamani. Allocation ni ile ile, katiba ni ile ile, bylaws za every county ni zile zile, and we cannot compete where we don't compare. We need to compare so that we know where the competition lies. If you want to be successful in life, you cannot compete without comparing, my friend. Na mkiona tunaoko hapa tunamcompare mama county, current mama county na former mama county and former mama county, si ati hatuwapendi. Acheni kushinda mkisema vichuuzi wenu huku mkiwatuma mkiwaambia, acha kumcompare Mama Zam Zam na Mishi Mboko, acha kumcompare Mama Zam Zam na Ashu. We need to compare because nyinyi mulipata time yenu mukakaa, lazima to compare during your time. What did you do? What did you do? Where is your deliverance? Then we compare during your time, former women rep, what did you do? Angalia juzi, aibu, sura saizi na kushuka kama samli ya kupima. Umekuja katika ninio, katika function, wallahi hata hakuna mtu amekunotice kama umeingia. Umeingia umekaa pale mingi kuangalia ni kama yatima tu maskini akosa baba na mama na duniani hayuko, akhera iwatafutwa. Aibu wallahi, aibu. Fanyeni wananchi kazi. Kesho hataki kuona barabarani, sokoni wanakusalimia kwa heshima, kwa sababu alijua huyu halikuwa kwenye kiti, alitushughulikia. Lakini sasa yuondoka, tukuone wewe kidogo umekula kidogo, peleka kwa wananchi. La mwisho nakwambia, hakuna mwanasiasa ambaye si mwizi. Hilo nakwambia wazi. Asujudu rakaa tano, aswali swala tano, aswali mpaka swala za sunna, afunge kila Ramadhani na afunge Jumatatu na Alhamisi. Nakwambia wazi, hakuna mwanasiasa ambaye aibi. Kwa sababu ya nini? Haramu enda kwa haramu. Hakuna vile utalipwa na pesa ya haramu alafu ukatae kufanya haramu. Utafanya hata kama ni kidogo, lakini kuna wale wana imani na kuna wale dini zao zimewazidi wanafanya. Kwa hivyo jamanini, mkiona tunamsifu mama county, mwacheni tumsifu. Mkiona tunamcompare, jamanini, wacheni tumcompare huyu mwanamke. Ah, ndugu yangu, mtu akinyosha barabara semeni anyosha barabara, akikanyaga tope tumwambie amekanyaga tope. Alipokanyaga tope tulimwambia, na saa hii kanyosha barabara tunaye. Lakini Ashu, ndugu yangu, ndugu yangu, mali umekaa mamangu, hii video ni special kwako.
Zile nguo ulikuwa ukienda ukianika kwa Digida kwa vichuuzi, mkienda kila harusi unapita kwa Digida una change, unapita kwa kichuuzi una change. Maharusi ulikuwa ukienda, pesa za mwananchi ulivyokuwa ukizibehenesha bila kutumikia mwananchi. Vichuuzi unawasomeshea watoto wao, watoto wanafanya udanguro kupita kiasi. Unakuja unaitishwa pesa, unasomesha mtoto danguro na unajua hiyo pesa mahali haitaenda. Hela kuna mahali mtoto maskini anahitaji kusoma, hakusoma. Watoto uliwabeba, pesa zetu ulimwaga kwa ule madamu wa Chuda, akawa akikusifu. Leo anaokota mtoto huku amemtoa kwa brothel, anamuingiza skuli, unalipa kuanzia mwaka mmoja mpaka form 4. Baada ya miezi 2 mtoto amekimbia skuli. Pesa zetu za wananchi zinapotea. Huo wote ni uchungu tunauona. Na saa hizi former women rep, nakwambia wazi, mimi kama Batuli Muhammad Swale, wala sina baya na mtu. Sijui ni chama gani utakuja kuingia 2027 usafishike. Na kama wewe ni kiongozi na uko hapo na unataka sifa yako ibakie na kichuuzi, ndugu yangu, you are sleeping. Ndugu yangu, you are sleeping. Mulomsifu Mama Ashu bado mpaka sasa mwamsifia. Kumbuka mwanadamu, fadhila uzisahau the minute ukishatoka katika uongozi. Lakini jambo zuri ukilipanda, hata ukitembea Mungu akubali, litafanyika. Kwa hivyo Mama Ashu na Likoni MP, someni label na mujue leadership how it's supposed to be done. And thank you, Madam Zamzam, for your leadership, for having a stand, a woman who is firm, a woman who is down to earth, humble. Jana alikuwa na meeting nyingi sana, lakini akasema because I promised mambo matatu lazima nifike. She came, hata kama it was a middle of the night. She came. That is what it called to be a leader. Now one day Mama Zamzam, when she walks, she knows one day I'm going to be a normal citizen. And I want to pass through these streets, on these streets, and I need to earn my respect. Always. Vichuuzi wenu watakuja sema mheshimu Mama Ashu, mheshimu Madam Mboko, mheshimu nani? Nakwambia hivi ndugu yangu, respect is earned. If we don't respect you now, it's because you never respected us then.